Watu wetu wa Mandera wako kwa hatari. Iko jeshi imekuja kutoka nchi ingine, na mimi nasema watu wa county governor amekaa pale, ametoka, lakini hakuna venye anafanya.
Half of Mandera is occupied by forces from Jubaland.
Kwa majina ni Abdiaziz, kijana wa William Samoei Ruto, na mimi leo nataka niongelee hii mambo inafanyika Mandera County. Mandera County ukiangalia iko jeshi ya Jubaland ina control nchi yetu. Sasa hii unaangalia watu wetu wa Mandera wako kwa hatari. Iko jeshi imekuja kutoka nchi ingine, na mimi nasema watu wa county governor amekaa pale ametoka, lakini hakuna venye anafanya. Mimi nataka kukuomba William Samoei Ruto, president wetu, tafadhali chunga hiyo boda ya Mandera ya Somalia. Wananchi wetu wako kwa hatari, wamekujiwa na watu kutoka nchi ingine na watu wetu wataumia, na sisi tunasema tuma majeshi ikiwezekana haraka, sababu saa hii Mandera iko under siege. Na kitu moja tunataka kusema, Mr. President William Samoei Ruto, uongozi wa Mandera iko chini na watu wa Mandera wanakuhitaji more than ever, wanakuhitaji saa hii, wanakuhitaji saa hii. Hao watu wataingia Mandera kesho, watakuwa Garissa kesho, watakuwa wapi? Tutapata hapa Nairobi imeanza mambo ya terrorism, na tunakuomba chunga boda yetu Mr. President. Kitu ya pili nataka kuongea na jamii yetu. Juzi niliongea mambo ya Mheshimiwa Duale kuhusu hii corruption ya SHA, na mimi nataka kuambia watu wetu msikae hapa kama jamii ya Mheshimiwa Duale. Nikiwa nimeingilia Duale, Duale ni kiongozi eh? Na kiongozi akikosea, sisi kama vijana, viongozi wa vijana lazima tukosoe uongozi, na tukikosoa uongozi tusikuwe tunapewa vitisho na tuwezi rudi nyuma kwa kutisha. Na Mheshimiwa Duale, kitu moja tunasema, kiongozi wa Kiislamu mnafaa kukuwa na huruma, sababu si kitu tunaona uongozi wa Uislamu, wale watu wako Northeastern na uongozi wote wa Northeastern, ile kitu wamekosa ni huruma. Mimi nilikuwa nasema jana kwa interview yangu moja ati Northeastern ndio pahali ukienda unapata inapata ukame, ukame inakuwa mingi mpaka unasikia ati iko siku Northeastern nyoka na swara zote zinakimbia kwa kijiji zinatafuta maji sababu ya ukame. Hawa viongozi wajai jua hiyo msimu inakuja, ati wawatengenezee kisima na nini, na hawajai wafanyie hiyo kitu moja. Na sisi tunasema uongozi yenyu ikiwa ya madharau, ukiambiwa kitu haurekebishiki na hauna huruma na watu wako, ukiambiwa kitu una huruma na hao. Na kitu moja tukwambie, sisi ni Waislamu na ile kitu sisi tunaona mnaishi wa viongozi wa Northeastern wanaishi Nairobi maisha mzuri, watu wa Northeastern wakiwa kwa mashida. Na sisi tunauliza wacheni tuweke siasa kando eh. Tukikuja kwa dini yetu wanasema wali kwa dini yetu tukisema sisi ni Waislamu na dini ile tumeambiwa mtume wetu Muhammad alitumwa kwa hii dunia, we have sent you Muhammad nothing else in this world rather than mercy to this world. Nyinyi hamna mercy, hamna huruma kwa watu wenyu. Sasa sisi ni vijana, tunataka saa hii watu wa Northeastern mwende ground mtafute kura. Na hii mambo ya kukuja Nairobi ati mnachukua watu kwa kijiji au watu wa Kushat community mnachukuliwa mnapelekwa Northern Kenya kupiga kura. Saa hii wale watu wetu wako Nairobi, wale watu wanakaa Nairobi, musiende huko Northeastern ama wapi kupiga kura zenyu. Gavana wetu ni wa Nairobi, kila mtu atafagia kwa mlango ya mama yake. Kura yetu yote itabaki Nairobi, sababu tunaendanga tunapeleka kura yetu Northeastern, tunakosa hizi basari za Nairobi. Tunaambiwa kura zetu ni za wapi? Za Northeastern. Tunaenda tunawapiga, mnapigia kura watu huko Mandera, alafu mkirudi mnapambana na Sakaja. Sakaja atawasaidia aje? Mkumsaidia kuingia ndani? Saa hii kura yetu yote tutaanza campaign by the end of next month. Tutatembea kwa kila kijiji, tutakuja Kiamaiko, tutakuja kila pahali. Sisi kama vijana tutashikana na tutatoa uongozi mzuri wa hii Nairobi. Tutatafuta sisi kama Kushat community vijana tutatoa nini, tutatoa candidate wetu wa governor Nairobi, candidate wetu wa women rep na kila bunge. Sisi tutashikana na tuta announce hivi karibuni. Hii mambo ya kukwenda na kubebwa ati tunaenda kuharibia watu wa Northeastern kura zao, ati tunaenda Mandera, tunaenda tunapiga tunaharibu kura yao. Wa viongozi wanataka kiti ya Mandera ama Northeastern pahali ingine, endeni ground mkatafute kura. Hao ndio watu wako na shida. Sisi watu wa Nairobi tuko sawa, zile shida zetu Tutashughulikiwa na gavana wa Nairobi. Na watu wetu saa hii ni saa hii, siasa ya saa hii, president tuko nao ni William Samoei Ruto. Sisi watu kama wa KBB, watu wa kumi bila break, sisi saa hii president wetu ni mtu wa kutusikiza. Na president wetu tunamwambia William Samoei Ruto, hawa watu wetu viongozi wa North Eastern wamekuwa wakitumia wamama wetu sana. Ukiangalia wamama wetu wako na shida mingi, lakini watu wajui, hakuna mtu ako na shida kwa hii Kenya kama Mwaria wa kawaida. Mwaria wa kawaida, wamama wetu wanauzanga chai Eastleigh, wanapita mashida mingi, hakuna mtu ashaiwasaidia. Na hao viongozi wanadharau wamama wetu sana. Hao viongozi wakiona maskini, viongozi wa North Eastern wanadharau maskini sana. Wamama wetu wako na shida, wamama wetu wanakopa pesa, wanapeleka watoto wetu waende Amerika. Watoto wetu wanapitia nini Libya, wanakufa kwa bahari, wanaumia. Hiyo yote ni sababu ya nini? Hakuna kazi. Wamama wamehangaika, watoto wao wengine wanakufa wakienda Amerika, wengine wanakufa kwa bahari ya Libya, na wengine wanatafutia watoto kazi kwa hizi agents, ati wanatafutia kazi Qatar ama Dubai, wanakoniwa pesa, wamama wanarudi kwa stress. Wamama wetu wako kwa barabara, wengine ni hawkers. Hao viongozi wanadharau wamama wetu, na sisi kama watoto wa hao wamama tumesimama saa hii, hakuna kutumika, hakuna siasa ni interest. Hakuna vile wazee wanaweka interest yao wanadharau vijana. Alafu sasa kitu ya mwisho nikimaliza, vijana wa Cushites msimame saa hii. Hii ni time yenyu ya kusimama na msikike sauti zenyu. Hii mambo ati kijana akisimama, hao wazee wa Cushites community, hao wazee wetu wa North Eastern wakiona kijana kama mimi nimesimama, ile kitu ya maana wataniambia, wanasema ati huyo ni mlevi, huyo ni wazimu, huyo hajielewi. Sababu ya kusimama na kuongea ndio unaambiwa ni wazimu. Usiweke hiyo kwa akili yetu. Sisi saa hii tunataka siasa ile tutabadilisha vijana wetu. Vijana wetu wako kwa mabezi, wanakula miraa, wanahangaika, wame lose hope na life. Tunataka kuwatoa kwa hiyo giza, tuwalete kwa light, tuwaoneshe pia huyu uongozi wa kule keki. Na kitu moja, hata Waria, hakuna mtu anahangaika kama maskini ya Waria. Na tunakuomba Mr. William Samoei Ruto, watu wetu wanahangaika, hizo affordable house hata Cushite community kuna watu wako na shida na wanahitaji affordable house. Empowership hiyo project ya kupatiana pikipiki. Kuna vijana wetu wako hapa Nairobi kwa vijiji za Korogocho, Lungalunga, Mukuru kwa Njenga, Kusha community. Nataka utuite, utuweke kwa meza na usikie shida zetu. Tunahitaji hizo empowerment, sababu hao viongozi watembei na mambo yetu, wanatembea na tumbo yao. Kwanza, hata Waria, hakuna mtu anahangaika kama maskini ya Waria, na tunakuomba Mr. William Samoei Ruto, watu wetu wanahangaika, hizo affordable house. Hata Cushite community kuna watu wako na shida na wanahitaji affordable house. Empowership hiyo project ya kupatiana pikipiki. Kuna vijana wetu wako hapa Nairobi kwa vijiji za Korogocho, Lungalunga, Mukuru kwa Njenga, Kusha community. Nataka utuite, utuweke kwa meza na usikie shida zetu. Tunahitaji hizo empowerment, sababu hao viongozi watembei na mambo yetu, wanatembea na tumbo yao.